Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Leo kwenye mastori ya town tunamzungumzia Mwijaku. Mwijaku ni nani? Mwijaku ametoka wapi? Mwijaku hapa mjini anadili na nini? Mwijaku anafanya kitu gani? Na Mwijaku ni mtu wa aina gani? So tutatembelea kwenye peji zake za Instagram tuone nini ambacho kinachoendelea juu yake yeye na mafans wake. Kaandika, wanaume hawajui tu, mfano wangelikuwa na ufahamu wa kuwahudumia vizuri wake zao pindi wakiwa wajawazito, wala hata wasingelikuwa na haja ya kuhangaika na michepuko. A pregnant woman is beautiful always. Mvalishe vizuri, muogeshe, mpetipeti, atakupenda na atakuheshimu. Even rafiki zako watakuonea wivu na watajifunza kupitia wewe. Hiyo ni mojawapo ya peji yake Instagram ambayo kaelezea ujumbe huo. Tumeona juzi kati hapa baada ya Diamond kuhojiwa kwenye kituo cha Wasafi, alivyosema jinsi gani alivyotengana na mama wake watoto na Maisha Zari the Boss ambaye alikuwa naye. Baada ya hapo tu kama masaa 24 tukaona pia Mwijaku naye ameposti kitu, amechangia, kinasema hivi.
Ndio wanaume rijali, lakini hawajielewi. Mwanamke anakubebea mimba, mwanamke anakuzalia, mwanamke anakulelea watoto, mwanamke anakulishia watoto, mwanamke anakuvishia watoto, mwanamke anafanya kila zuri linalohitajika kufanyika kwa mtoto, anakufanyia, anakusaidia kukufanyia yeye kama yeye. Alafu wewe rijali unasimama kwa akili yako ndogo na finyu mbele ya media unaanza kumdhihaki na kumdhalilisha. Oh, huyu ananicheat, huyu ananipenda, huyu ananifanya nini, huyu ananifanya nini. My brother, we have to learn through our mistake. Tunatakiwa tujifunze na makosa tuliyofanya, eh? Kumdhalilisha mwanamke haikusaidii chochote. Na wanawake mnakosea wapi? Wanawake kwa nini hamshikamani? Kwa nini hamwambiani ukweli? Mwenzako anapodhalilishwa kwa nini unafurahia? Mimi nilitegemea wanawake mtaungana kupinga udhalilishaji, wanawake mtaungana kudhihakiwa, lakini mnacheka.
Ya pia tumetembelea kwenye peji za Irene Uwoya, amecomment hivi: mwanaume kabisa kamili umekamilika, badala ya kufanya mambo ya kiume unafanya umbea. Shame. Basi njoo nikupe na hii na nii wewe, unipe hiyo ili nikufundishe jinsi ya kutumia. Hapo mbele kwenye mabano. Hiyo ni posti ya Irene Uwoya, ameiposti baada ya kusikia sauti ya Mwijaku. Sasa hatujajua dongo hili ni kwa nani, kwa Mwijaku au kwa mwanaume mwingine. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.